Wapendwa watumishi wenzangu wa Tanzania mahali pote mlipo, asubuhi ya leo napenda kumshukuru Mungu na kusema asante Mungu aliyetupa neema ya uhai siku ya leo. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Wapendwa watumishi, mimi ninaitwa Mchungaji Hans Asukeni Mwakijoja wa kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, wilaya ya Kaskazini. Ninatumika katika kituo chetu na katika ushirika wetu wa Sinza Christian Center. Mahali hapa tunamshukuru Mungu. Asubuhi ya leo napenda nikualike mtumishi wa Mungu mahali pote ulipo, tutafakari pamoja neno la Mungu, habari njema katika Biblia ambazo zimeandikwa. Nikualike sasa tusome kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza, mistari michache tu. Samueli wa kwanza sura ya 3. Maneno ya Mungu yanasema hivi: basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele za Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana. Palikuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akisema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akamwita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akisema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndipo aliyemuita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale, itakuwa akikuita ukasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake, na Bwana akaja akasimama akamwita vile vile kama kwanza, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, ninakuja na neno hili, kichwa kikuu nimelipa wito wa Bwana, kwamba katika majira na manyakati zote Mungu ametuita tumtumikie yeye. Ametuita kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano wake. Sasa katika neno hili, Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye amemtumikia Mungu katika maisha yake yote, lakini ilifika kipindi ambacho umri wake umefika, amechoka, na kwa kipindi hicho Eli akawa amechoka hata kwa ajili ya utumishi wake. Biblia inatuambia kwamba na katika kipindi hicho ambacho Eli alikuwa amechoka, basi neno la Mungu lilikuwa adimu, lilikuwa limefifia, likakosekana watu wenye kubeba ujumbe wa neno la Mungu. Ndipo Mungu anafikiria nani ambaye anaweza kumuita. Lakini Mungu, ukumbuke kwamba Mungu ana ahadi kwetu. Unakumbuka Ana mama yake Samueli alikuwa ni mtu wenye machozi, amelia kwa muda mrefu. Na yeye Hana akasema, Mungu ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa kwako awe nadhiri. Sasa tunaona Mungu anavyosikia maombi ya watu, Mungu anavyosikia sala za watu. Haijalishi una hali gani ulionayo, lakini ukienda mbele za Mungu kwa haja ulizonazo, Mungu ataleta majibu. Na ndio maana leo katika somo hili unasikia Samueli huyo ambaye hakujua, lakini kwa sababu ya nadhiri ya mama yake Ana, Mungu ameweka agano na yeye, anamuita ili awe mtumishi wa Mungu. Na anamuita katika kipindi gani? Kipindi cha kwanza ni kipindi ambacho Eli amefanya kazi ya Mungu, amechoka sasa. Na kwa kuwa amechoka, neno la Mungu limepungua kwake na macho yake yameanza kupofuka, hawezi kusoma Biblia. Sasa Mungu amekupa nafasi asubuhi ya leo, wewe ambaye unajiona macho yako yanaona, miguu yako inatembea, una kila kitu unachofanya, unaitwa leo umtumikie Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Jambo la pili ambalo tunaliona katika siku ya leo ni kwamba Samueli anapoitwa na Mungu, anapoitwa mtumikie Mungu, Samueli yeye hakujua sauti ya Mungu inapoita.
Inaita tu. Na mimi leo mtumishi wa Mungu nimesimama hapa, ninakuita wewe ambaye leo uko barabarani, uko njiani umekaa, Mungu anakuita ili wewe uwe mtumishi wa kutangaza habari njema za Yesu Kristo. Sikia, hii ni sauti ya Mungu inakuita leo. Sikia, hii ni sauti. Haijalishi moyoni mwako unakata tamaa kwamba mimi sijui kuomba, mimi sijui kuimba, lakini Mungu akikuita atakubadilisha. Mungu akikuita atakubadilisha, utakuwa mtumishi wa Mungu mwenye kubeba habari njema. Neno la Mungu linasema kwamba msipoimba ninyi atayabadilisha mawe yaimbe. Leo na mimi ninakualika asubuhi ya leo kwamba kwa kuwa Mungu amekupa neema hii ya kuamka salama na kukupa uzima ulionao, Mungu amekuita ili utangaze habari njema. Jambo la tatu ambalo nimeliona mahali hapa, Samuel alipofika, Eli alipofika katika umri wake wa utu uzima, jambo la kwanza anasema kwanza alikuwa ni muda wa kuchoka. Jambo la pili, macho yake hayakuona. Leo una nguvu ya kuweza kutembea. Kuna kipindi utafika mahali ambapo utatamani umtumikie Mungu, lakini mwili wako utakuwa umechoka, hauna nguvu ya kufanya kazi. Sasa ninakualika, wakati wewe leo una nguvu alizokuachia Mungu, una macho ya kuona, hebu badilika sasa, mtafakari Mungu aliyekupa nguvu ulizonazo, aliyekupa macho ya kuona vitu vingi. Yamkini viko vitu vingi unaviona katika macho yako, lakini havina utukufu ndani yake. Hebu geuka macho yako yaone baraka za Mungu, yaone neno la Mungu, yaone utukufu wa Mungu asubuhi ya leo. Na huu ndio ujumbe kama Samuel alivyoitwa, na mimi ninakuita leo msikilizaji. Ijalishi uko kwenye daladala unapita, uko barabarani unapita, na mahali pote unapoitwa, Mungu anakuambia amka leo. Kipindi hiki neno la Mungu limekuwa adimu. Tukiangalia sisi kama Watanzania sasa hivi kuna maadili ya kuporomoka. Watu wanaiga vitu ambavyo si vya kwetu, havina ushuhuda. Sasa kipindi hiki mimi na wewe tunaalikwa, tunaitwa ili tumtumikie Mungu kuwemo madhabahuni mwa Bwana. Na mimi leo ninatangaza habari njema hizi nikiwa katika madhabahu ya kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, ushirika huu wa Sinza, nikikualika tuungane katika madhabahu hii ya kumtukuza Mungu. Mahali hapa nilipo, tunamshukuru sana Mungu kwenye madhabahu. Mungu ametupa neema. Tuna watumishi wa Mungu, tuna kwaya mbalimbali. Tuna kwaya ya VVC, The Voice of Victory Choir. Ni kwaya ambayo Mungu ameipa neema ya ujumbe, habari njema ziko kwao, wanamshukuru Mungu. Hebu karibu usikilize ujumbe kupitia kwao, lakini pengine unaweza kuungana nao. Tuna kwaya nyingine inaitwa New Vision. Kwaya hii inapata neema sana ya kumtukuza Mungu tangu wakiwa vijana wadogo, wanamuimbia Mungu, wanamtukuza, wanakulia wokovu. Mungu amepanda neno kwao. Hebu uje siku moja utakaribie katika madhabahu hii ya Sinza ya kanisa Moravian hapa. Lakini pia kuna kwaya nyingine inaitwa Christian Worship. Hii kwaya Mungu ameipa neema ya kusifu kwa Mungu na kuwepo madhabahuni mwa Bwana. Hawachoki asubuhi, wakiamua kusimama kusifu wanasifu zaidi ya masaa matatu. Wakiamua kuomba wanaomba. Kwa kweli Mungu ametupa neema katika madhabahu hii. Lakini niseme hivi, nikualike madhabahu hii ya Sinza Christian Center Moravian ipo kwa ajili ya kumuinua Mungu na kumtukuza Mungu. Jambo la pili, kwa ajili ya kutangaza habari njema ya neno la Mungu. Na jambo la tatu ni kwa ajili ya kufanya maombi na maombezi. Na mimi mtumishi wa Mungu, Mungu amenipa neema kipindi hiki, kwa neema hii ameniita ili nikuletee habari njema. Karibu sana tuungane katika madhabahu yetu ya Sinza Christian Center ambayo ni kanisa la Mungu. Tunamtukuza Mungu, tunaimba. Na ibada zetu mahali hapa tunaanza saa 2:30 kwenda saa 3. Tunakuwepo zaidi ya masaa matatu manne katika ibada hizi. Ninakualika sana ungana nasi kila Jumapili. Lakini pia tuna vipindi siku ya Jumatano kuna siku ya maombi na maombezi, na siku ya Alhamisi kuna mazoezi ya kwaya hizi mbalimbali. Na tunamshukuru Mungu ametupa neema sana. Tunakualika tushirikiane. Lakini kupitia kipindi hiki cha Chomoza Clouds TV, nitumie nafasi hii nipende kukuombea mtumishi wa Mungu unayesikiliza neno la Mungu. Basi naomba tuombe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye mtakatifu, uketie mahali pa juu, nalitukuza na kuliinua jina lako takatifu. Wewe utupae uzima, utupae afya, maana kwa neema yako Bwana umestahili. Asante kwa sababu ya neema hii uliyotupa.
Na nimesema neno lako takatifu lenye wito la kuwaita. Haijalishi msikilizaji wangu, pengine akili yake na ufahamu wake haujafunguka, lakini mfanye kama vile Samuel alivyoitwa. Na Samuel akaitwa akasema, mimi Bwana mtumishi wako, nena na mtumishi wako. Asante Mungu, sema na kila mmoja wetu aliyesikia, lakini ninaamini ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya wengine ambao wamesikia neno hili, nawapa neno lenye matumaini, nikiomba katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uponyaji kwa walio wadhaifu, naachilia nguvu ya uzima na afya katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu amesema kwamba mtaweka mikono yenu juu ya wenye wadhaifu nao watapata afya. Ninawaombea waliopo majumbani mwao, wengine wako hospitali, wengine wako barabarani, lakini nguvu yako Yesu Kristo, ninaachilia uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninawatenganisha toka vifungo mbalimbali vya kukata tamaa, ninawafungua kwa mamlaka yako Yesu Kristo, ninawafungua kwa damu yako Yesu Kristo, ninawafungua katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa rehema, Mungu wa uzima, unayetuita kwa ajili ya utumishi wako, Mungu uliye mtakatifu, na kurudishia sifa utukufu kwa Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Wapendwa, baada ya maombi haya na baada ya neno hili, napenda nikualike kwa mawasiliano zaidi. Mimi ninaitwa Mchungaji Hansi Asukeni Mwakijoja wa kanisa Moravian Christian Center hapa Sinza. Unaweza kunipata kwa simu ya 0767 80 40 41, 0767 80 40 41. Simu nyingine unaweza kunipata 0717 332221. Tuwasiliane kwa maombi na kwa neno na kwa huduma mbalimbali. Napatikana hapa Sinza Christian Center, kanisa Moravian. Karibu. Mungu ametupa neema hii na Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Amen.